Nkane sio kwamba anacheza vibaya, lakini kuna mlinzi pale kama Kibwana Shomari ambaye anatakiwa kucheza. Kipindi cha kwanza wote tumeona ni nafasi ambazo Kibwana angekuwepo angeweza kutafuta matokeo, lakini tunarudi kujipanga. Tumepoteza mechi mbili, yani ukipoteza mechi mbili ni kama unaondoka kwenye matarajio ya ubingwa. Tutarudi kujipanga, hatujitoi, lakini ndio uhalisia. Hauwezi kujiita unataka kuwa bingwa kutetea ubingwa wako, unaenda mechi mbili unapoteza. Mimi nadhani tunarudi tukiuma meno zaidi. Ligi ni ngumu, tumeshapoteza michezo miwili, hata tukiongea mpaka kesho haitasaidia, lakini ndio football ndugu yangu, ndio football.
Pengine Last Born, kwa matokeo haya, dira ya Young Africans unaiona?
Bado dira yetu ni ile ile, kutetea ubingwa. Narudia tena, tumeumizwa, lakini dira yetu bado ni kutetea ubingwa. Tunaenda international break tukiwa tumejeruhiwa. Wote mnajua ya Ukwasi ni mgonjwa, Boka na injury, wachezaji wetu kina Dickson Job wana kadi tatu. Katikati ni kama tumewapoteza mabeki wetu mama kabisa. Tunaanza na Andambwile, Andambwile naye anaumia, inamlazimu kocha kuweka kina Aucho kwenye safu ya ulinzi. Nadhani hilo ndio limetugharimu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaenda international break. Kama tungekuwa na mechi mfululizo kama pale mwanzoni zilivyokuwepo, nadhani labda tungeangusha alama nyingi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu hata tamba tu, hata kama wewe ungekuwa ni mtani ungetamba. Mtani wako ambaye unakimbizana naye kwenye ubingwa anaangusha zote sita muhimu kwenye mechi mbili mfululizo. Nadhani hata wewe ungeumizwa pia. Tumeumizwa, lakini tunarudi kujipanga. It's a football. Utamlaumu kocha, utalaumu wachezaji, utalaumu si viongozi, utalaumu kina nani, lakini lazima uelewe football moment zinatokea. Manchester City juzi tumeona tu ameadhibiwa goli 5 sijui 1 nyumbani kwake. Wale Madrid wametoka kuadhibiwa 4 sijui na AC Milan. Kwa nadhani tumeumizwa, lakini tutarudi kujipanga. Yaani in short, huu uwanja tena sio rafiki kwa Yanga.
Pengine Last Born, pengine
Huu uwanja sio rafiki kwa Yanga. Huu uwanja tumeshaona. Wote ni mashahidi hapa, mko kwenye mitandao ya kijamii, tumefanyiwa kitu cha hovyo. Mtu anajiita CEO wa timu nyingine anakuja kuposti video za uwanja ambao hahusiki na yeye. Nadhani figisu tumeziona za wazi, tumeziona za nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Tutarudi tukiwa bora zaidi. Tulipoteza dhidi ya Azam, tukajua Azam ni timu kubwa ambayo tunashindana nayo nguvu. Kupoteza dhidi ya Tabora, ndugu yangu, inauma. Yaani hawa wametoka na basi lao Tabora, wanakuja mpaka Dar, tunapoteza alama 3. Wali maasali kabisa tunapoteza. Viwanja viko vingi. Uzuri KMC hawajatufukuza, ndio wenyeji wa uwanja, tunaweza tukahamia pale. Sasa uwanja ni wa Simba wapi? Wewe unajua uwanja unaitwa KMC Stadium. Sasa ukiniambia uwanja wa Simba, mimi nadhani sasa hii ni alert kwa viongozi wangu wa Yanga. Huu uwanja sio rafiki kuanzia tu geographically, mashabiki tunatoka mbali. Tukija tushaanza kulogwa. Juzi tumeona mpaka watu wana video za CCTV camera. Wanatuzingua sana, yani wanatuzingua vibaya mno. Vibaya mno.
Kwa Last Born, kwa hichi ambacho
Uwanja kutoka moto, hata Ronaldo, Messi wote wanapitia kuna nyakati hawafungi, hata mechi 10 wanakuwa hawana viwango bora.
Oya.
Kwa hiyo kuanza kumlaumu moja kwa moja Stephane Aziz Ki nitakuwa nakosea, lakini Azizi alitakiwa apewe likizo labda mechi 2 3 asicheze, arekebishe kiwango chake. Nadhani sasa international break itakapoisha tutaangalia tunarudi kivipi.
Tisa. Leo tumeangalia mpira hapa. Mimi nimekaa na rafiki zangu kina Frank Yanga kule juu. Nimekaa na kina Kizinga kule juu, nikamwambia Kizinga, mkubali msikubali, Yanga sio mbovu, ila shida iliyokuta nyinyi ndio shida iliyomkuta Simba. Simba tulikuwa na kikosi bora, tulikaa nacho misimu minne mfululizo, wachezaji wakapungua nini uwezo, wale binadamu wanachoka. Leo hii sio kumkataa Aziz Ki, Aziz Ki binadamu anachoka, hataki kukubali ukweli. Yanga imeperform misimu mitatu mfululizo, haiwezi kukaa hivyo hivyo kila siku wanavyotaka wao. Hatumii mafuta wale, wanaikuwa mafuta wale kwenye tenki. Kwa hiyo lazima ajifunze Yanga mpira. Mpira wanaocheza ni binadamu. Kuna muda mpira wachezaji unakataa. Kwa hiyo matokeo ya leo imewapa somo.
Mechi ya pili mfululizo wanafungwa katika uwanja wao.
Mechi ya pili mfululizo. Na kesho mimi nimesema, nimeahidi juzi, Yanga nimeenda kusali, nimefunga. Yanga anafungwa mechi tatu. Ya kwanza ya Azam, ya pili ya leo, bado ya mwisho.
Mechi tatu mfululizo Yanga anafungwa.
No problem, no problem. We are champion.
Simba sasa mmekaa kileleni.
Simba Sports Club, the fight of champion competition. Unaelewa vizuri? This is the competition. Mapambano makubwa. The return of champion. Simba sasa hivi tunapiga transformation pass and scorpion pass. Oya, kwanza wale kocha wa Simba umemuona? Kocha wa Simba umemuona? Akikaa kwenye benchi anakaa hivi kwanza. Kocha havai, kwanza kocha wa Simba havai t-shirt, anavaa suti muda wote. Kakaa hivi anaangalia hivi. Kocha ana CV.
Ujue ngoja nikwambie, nyinyi mna bahati. Mimi nina leseni ya CAF Pro ya ukocha. Nimesoma na Gamondi. Nimesoma na Gamondi darasa moja. Mimi nimefaulu, Gamondi kafeli. Mimi nimefaulu, Gamondi kafeli. Kwa hiyo mimi mpira naujua.
Mandala, sasa umekaa kileleni. Je, utashuka kileleni?
Mimi nishuke. Mimi nishuke. Kileleni nishuke mimi.
Ulikaa mara ya kwanza ukashuka.
Simba hii atamshusha nani? Na nyimbo yao sasa. Simba hii atamshusha nani? Wewe atamshusha nani? Simba hii atamshusha nani?
Shukrani sana Mandala.
Anapiga upepo. Hii inawaumiza kiasi gani nyie? Maana zilikuwa tano, tano zimeisha, iko moja.
Mimi naamini mtani kwa kileleni sio tatizo. Kusudio sisi kwa ajili ya kuja kuchukua kombe, na kutokana na leo ni mechi ya pili mfululizo tunapoteza. Umeona? Bado wana Yanga tusikate tamaa, tujitahidi kuingia uwanjani kwa ajili ya kuja kutafuta pointi tatu. Naamini wanasemaga siku zote asiyokubali kushindwa sio mshindani. Naamini leo Tabora wamepata pointi tatu, wanaondoka nazo na alama zao, magoli yao matatu. Mungu amewabariki. Wanasemaga siku zote kwa kila muomba Mungu, Mungu waga anamsaidia. Labda ilikuwa ni siku yao njema, ni siku yenye baraka, ni siku yenye amani na upendo ndani yao.
Leo kuwakosa wachezaji muhimu ndio inapelekea mpaka mnampoteza dhidi ya Tabora United.
Mimi naamini kwa kuondoka kwa kumkosa Baka kama Baka bado inatuumiza. Mimi namshauri injinia Mwamnyeto ni beki mzuri, ni beki tumemkubali, ni beki tumekaa naye muda mrefu, lakini nyuma kusema ukweli Mwamnyeto bado anatuumiza sana na bado anatuangusha sana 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 sana. Kikubwa unamwona Aucho alikuwa anapata tabu. Unaona yuko peke yake, Aucho sio beki, lakini mwisho wa picha amecheza nafasi ambayo yeye mwenyewe haimruhusu. Kwa kifupi, anatakiwa injinia akae na benchi la ufundi jinsi gani vya kuiboresha Yanga Afrika. Naamini tutatoka na machozi kipindi kinachokuja, basi tutoke na furaha. Hiyo ndio kusudio letu kwa ajili ya kumpoteza mpinzani. Sasa mpinzani akiwa tena mbele huko anatudondosha pointi 3 5, nafikiri tutamkimbiza vipi? Umeona? Kwa hiyo mimi naona tukae tuangalie wana Yanga, tusife moyo, tujaribu kushirikiana. Huu uwanja huu uongozi unatakiwa ukae kiuangalie kiundani zaidi. Tukana mimi kuna mtu aliniambia kabisa kiundani kabisa. Yaani unakwenda huko lazima utakula chuma tatu. Yaani hapa nilipo nashindwa jinsi gani hata kwenda kumsalimia.
Matokeo uliambiwa mapema.
Mapema sana. Alafu nimeambiwa sio mbali hapo kwa Mbiku tu hapo.
Kwa hujuma zimeanza chama.
Hujuma mimi naamini zipo na zitaendelea kuwepo. Kutokana na hao unawasikia watu wana mwaga mwaga mavumbi. Sio kusema wanatoka upande gani. Upande huu wa ndugu zetu upande wa pili. Mimi naamini wanapambana kwa ajili ya kufanikisha Yanga Afrika izidi kufeli zaidi.
Kwa tafsiri yako unahisi mnaonesha kuwa mna kikosi mna ufinyu wa kikosi.
Ufinyu wa kikosi sisi hatuna ufinyu wa kikosi. Ufinyu wa kikosi kutokana kwa mchezaji mmoja tu ambaye ndo aliondoka Baka. Sawa, lakini haina sababu ya kusema Yanga kama Yanga iweze kufeli zaidi ya hapo. Hebu tuangalie Yanga ndio mpira anaocheza kama nyinyi ndugu waandishi. Unaona, lakini Yanga leo imekuja imepoteana. Yanga haijulikani mbele, haijulikani nyuma, haijulikani kati. Kusema kweli sisi kama sisi tunaumia, tunarudi nyumbani kwa maumivu, ila mimi naamini uongozi ukae chini ijaribu jinsi gani vya kuiboresha Yanga. Sisi wana Yanga tunaumia, sio matarajio yetu, nasema kusudio yetu. Sisi hatujazoea hivi. Mtoto akishazoea kila siku kubadilisha viatu, sawa, na pesa na simu kubwa ya mkononi. Leo ukija ukimwambia bwana viatu leo vaa ndala, lazima ataona anapooza kutoka barabarani. Kwa hiyo sisi tunapooza jinsi gani tulivyo kama tumevuliwa nguo yani.
Kwa matokeo haya dira ya Young Africans unaiona wapi?
Dira Yanga bado mchezo ni bado tuna muda mrefu. Mimi naamini Yanga kama Yanga tunajaribu kuwafurahisha wapinzani ili mradi uko mbele tuweze kuja kuchukua ubingwa. Mimi naamini ubingwa kama ubingwa utabaki kwa Yanga Afrika. Wapinzani kusema kufika mbele hapo sio kusema wao ndio watachukua kombe, hapana. Hizi ni wanasemaga ni mbio za panzi, anaruka akifika pale amedakwa na kunguru. Kwa hiyo sisi hatutishiki wala hatuogopi. Kikubwa mapambano na mpira dakika 90 unaonesha matokeo. Kama ulivyoona leo mpira dakika 90 matokeo Tabora wameondoka na pointi 3, lakini siku zinazofuata mbele yake naamini tutachukua ubingwa na tutachukua pointi 3 kwa kila baada ya timu hadi timu nyingine.
Okay, shukrani.
Asante, nashukuru, mbarikiwe sana.